Kabla ya kuingia kwenye interview, I mean, hata sio leo wala sio jana, tulifikia makubaliano kwamba sasa hivi ni phase ya kazi. Kwa hiyo mahusiano kidogo tunaweka pembeni, tunafanya kazi na tulikuwa tumekubaliana, lakini sasa tumefika on air, mimi nikawa naongea hichi, yeye anaongea hichi.
Okay.
Na pia nimetegemea kama reaction namna ambavyo watu wameipokea, yani haikuwa vile ambavyo mimi nimemaanisha. Kwa sababu kama mtu alikuwa anasikiza interview vizuri akaelewa nini mimi nilikuwa nazungumza, nilikuwa nasema kwamba hii ni phase ya kazi na sasa hivi tunafanya kazi. Na kama mimi na yeye tungekuwa ni maadui, basi hata kazi tusingefanya. You understand? Kwa hiyo ni kitu ambacho tayari tulikuwa tushakubaliana na sijajua watu wamechukulia vipi.
Sawa, lakini tumezungumza na Diva mwenyewe anaona kama umehumiliate, hujamfanyia kitu ambacho yani hajapenda. Alitegemea labda na ungesema ni mpenzi wake na nini, mko kwenye mapenzi, alitegemea kitu cha namna hiyo.
Mimi sijajua bado kwa nini ana feel that way, kwa sababu hata wakati namalizia interview mimi na yeye tuliishia tumemaliza interview tukiwa same page. Yaani kwamba mimi nilichokisema mimi na yeye akawa amekubaliana nacho.
Okay.
Kwa hiyo sijajua kwa nini anasema kwamba mimi nimemdhalilisha au nime hivyo.
Okay.
Yeah.
Na yeye kwa sasa hivi amesema kwa kile ulichomfanyia hawezi tena kukuita wewe mpenzi na yuko tayari kujiita kwamba single lady na nini. Hilo nalo vipi?
Kama ni maamuzi yake, sawa.
Okay.
Yes.
Watu wana hofu labda mmefanya kama kiki ili kuboost kwenye muziki.
Au wapi? Sio kiki. Ni kitu ambacho kimetokea na ni kitu ambacho ni real na hakuna yani hakuna mtu ambaye alikuwa amekipanga and all that. Kwa hiyo yeah.
Sawa, yeye kaonekana kakwazo zaidi kuliko hicho, japo wewe ulifanya kawaida, yeye kakwazika. Kuna mpango, una plani zote za kumwomba radhi, mrudiane, mkae sasa, tufanye maisha, mambo mengine endelee.
I don't think kama yani still bado sijajua kosa langu ni nini, kwamba nimefanya kama makubaliano ambavyo mimi na yeye alikuwa anasema, na mwisho wa siku picha imekuwa kama mimi simpendi au mimi labda nimeamua kumdhalilisha au nimeamua kufanya nini, which is not true.
Okay.
Na ukizingatia ni kweli tunafanya kazi na tuamua kuweka mahusiano pembeni, tumefanya vitu vikubwa, tumefanya kazi nyingi, collab kubwa tumeweza kufanikisha kitu ambacho tusingeweza kama tungekuwa tunaendekeza mahusiano.
Okay. Okay.
Mimi sijui kama umenielewa.
Sawa, uko tayari yaishe haya, muendelee na mambo.
Mimi sina tatizo naye, yani hilo ndo hicho ndo kitu ambacho watu tunataka waelewe kwamba mimi na yeye hatuna tatizo.
Okay.
Yes.
Sawa, na swala la nyinyi kutaka msipostiane au maswala yasiwe public tena, yani mapenzi yabaki wewe na yeye, ni kitu ambacho mlikipanga kwa muda gani?
Mimi wakati tunaanza mahusiano naye nilimwambia kabisa bana, mimi hivi, yani sitaki mahusiano yawe public.
Okay.
Lakini akaamua kuyafanya public. Kwa hiyo hata hichi kinachotokea ni kwamba tayari alikuwa ameshatoa permission kwa public kuingilia mahusiano yake, na ndo kitu ambacho kinatokea.
Okay.
Yeah.
So sasa hivi hebu watoe hofu, ongea nao kwa mara ya mwisho mashabiki zako ambao wanakutazama, mashabiki wako, mashabiki wa Diva kuhusiana na penzi lenu.
Nisingependa kuongelea penzi letu. Yes.
Okay, kimuziki.
Lakini yani nilichokiongea na ndo makubaliano yalikuwa yako hivyo, na bado statement yangu itabakia kuwa ile ile kwamba mimi na yeye sasa hivi tunafanya kazi, mahusiano tumeweka pembeni.
Okay.
Kwa hiyo sijui mtu ataelewa vipi, lakini mimi message, yani nilichokuwa nataka kukisema ndo hicho, kwamba hii phase ni ya kazi, yani tumeamua ku join forces, tunafanya kazi.
Okay.
Yes.